Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Kabla ya analysis nikupe onyo, ukiona mwanaume wa aina yeyote anasema mimba yangu usiitoe, ilee, zaa, nipatie mtoto, nitamlea mwenyewe, na wewe kwa kiherehere chako mguu moja mguu pili mpaka hospitali ama kwa mganga ndege ukaitoa hiyo mimba, hapo unatafuta kufa moja kwa moja. Najua kuna wengi ambao wanajua, ila kuna wachache ambao hamtambui. Hili ni darasa makini sana. Well, unajua ni kwa nini? Kuna baadhi ya koo fulani au tamaduni na mila za jamii fulani ni hatari sana, na sio kwenye imani, hapana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaakisi mambo ambayo yanawianisha uumbaji wa Mungu na jinsi ambavyo mwanadamu anatamani kutokea kile ambacho yeye hufikiri amekosewa. Kwa hiyo kuwa makini sana na mwanaume wa aina hiyo, hata kama ni mimba ya bahati mbaya, ni bora ukaitoa akawa afahamu kuliko kuitoa akafahamu na akawa amekwambia usiitoe, leta mtoto nitamlea, kitakuramba. Well, njoo nikusoke ubongo kwa kina. Unadhani mama na shangazi wa Mati wapo tayari kutawanya umati wa wageni waalikwa waliojipanga kuufinya ubwechi mpaka sahani zikimbie? Perfect. Uwezekano huo upo, ila sio kwa wepesi namna hiyo. Uwezekano wa shangazi na mama pasipo kumshirikisha Mati na wakaenda kwa mganga kuweka tunguli, sawa, unaweza kuwepo. Hivyo Manyanya hata kama yupo na amani na mke wake ama yupo na amani na ndoa yake, ila bado tunapaswa kuwaza nje ya box juu ya namna Mati na wazazi watafikia mwafaka. Japokuwa wanaweza wasiende kwa mganga na Mati akakubali kuishi single again, ila nafikiri Kafe atafanya sherehe kubwa sana kwa kuona Mati kaachika na Manyanya hapatikani kwenye simu. Ila katika sherehe hiyo na yeye ana kilio chake binafsi ambapo lazima atakaa ndani ajifungie alie, kwa sababu alitegemea kama Mati ataachika basi yeye ndiye achukue nafasi, lakini mwisho wa siku hakuna ambaye anapatikana. Maybe unaweza kukuta karata ni ya kwake, as kama siku ikatokea Manyanya wakagombana na Vai, halafu mambo yakawa ni yale yale, akarudi kwa Mati, Mati akawa ameolewa na baadaye akamrejea nani? Kathe na akamuoa. Haya mambo huwa yanatokea, kwa hiyo tujiandae na vitu viwili tofauti. Ila kwa upande wa Kathe sio kumwazia sana, bonus ya wanaume wengi anayo na wanaume wapo wengi sana, wanaweza kuja akamchagua anayemtaka na hatimaye akafunga ndoa. Ila Mati sina hakika kama atakuwa na mshipa wa hisia tena, maskini ya Mungu jamani. Then Kipini kimeshamramba tayari. Sasa kama Kipini ana kibendi, vipi kuhusu Madam Mikopo na yeye? Nafikiri na yeye bana huenda ana kibendi, au Madam Mikopo yeye hakuwa katika siku maalum za kunasa mimba. Kama huku kwa Kipini kupo hivi, basi na kule kwa Madam Mikopo kunaweza kuwa hivi hivi. Ila hawa wadogo wa Vai hapana. Laiti wangekaa mwezi mmoja, Manyanya angemtafuta Mati na kumdunga ndoa hapo hapo. Yaani unajua Vai kapewa sumu inayoua haraka sana ndoa yake. Eti kumpokea mmewe lazima abebe kitu. Je, kama anaumwa utajuaje? Hakika dunia ina mengi sana. Kilichowafanya wadogo zake wapate kula na kushiba ni Manyanya ama uwepo wa Manyanya, kwa sababu matumizi alikuwa anatuma. Sasa nashangaa wanamwambia eti asimchangamkie mume wake. How is it come?
Kuna darasa kubwa sana kwenye dunia, ina mengi sana kuweza kujuza kuhusu ndoa. Kama hutaki kuelimika, weka za fuvu tu, ukiolewa utayakumbuka haya yote. Ngoja nikukumbushe vyema. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema hivi: mwanamke atamtii mwanaume na mwanaume atampenda mwanamke wake. Sasa Vai kaalikwa kwa wadogo zake walau akawasalimu. Je, akienda aone michepuko inarukaruka ataondoka na nini kichwani? Mimi natamani Vai aende akaone kwa wadogo zake kuna nini ama kupoje, halafu afananishe maneno yao na yale waliotamka kwa Manyanya kipindi wapo kwenye kikao maalum. Muda huo Chapombe maskini ya Mungu, hali ni mbaya sana, ila bado damu yake imetawaliwa na jina la Cindy, hivyo ni rahisi sana kupendwa na Cindy kama akirejea, ila Cindy nina hakika huenda akawa na hofu nzito namna ya kurudi, maana alisema kwa kinywa chake hamtaki Chapombe kwa sababu hana moyo wa upendo naye tena. Kibaya zaidi, yeye ndiye aliyeforce talaka itolewe na kuforce waachane mazima. Japo nawaza kuwa huenda Cindy akarudiana na Chapombe halafu ije kuonekana ana mimba ya Church Boy. Sijui itakuwaje, pazito hapo. Hapo mbele pananoga hatari sana na ni patamu, asikwambie mtu. Ule wasaa wa Mr. Michepuko kumramba umefika, ataona moto. Mke ndio anarudi kuona nyumba imejaa michepuko kama paka pori. Perfect. Hii ni Kibox Media, I'm Timoth, and video hii itakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali Timoth, I'm here, nitakuweka sawa. Twende kazi. Binafsi sijapenda tabia ya wadogo wa Vai. Hawa hawana akili, ni matope kabisa. Ndoa zao sina hakika kama zinaweza fanana na ubora wa ndoa ya Vai na Manyanya ikitulia. Ni moto wa kuotea kule. So far Kipini namna kakimbiwa na boda nimeipenda hiyo, safi sana. Hakuna pesa za bure na sina hakika kama Kipini ana mimba. Kweli kabisa, huyu huenda alitaka kuchuna pesa za Mr. Boda. Najua utaniuliza Timoth, mbona alikubali kwenda hospitali na akataka kupanda boda? Labda ingekuwa hivi, angeenda kuongea na nesi au daktari, akamdunga pesa, kisha akajifanya kafanyiwa huduma. Si inawezekana jamani? Yes. So tuhame hapo. Chapombe bana, anyway, sawa kafananisha pisi ya mtu mwingine na mke wake, lakini mpaka macho yafananishe vitu vingine. Shindwa pepo. Then kipindi Manyanya anamwita Vai, anyway, panachekesha sana. Yaani kama kituoni vile, Vai abe kuja. Mwenendo wa hali ya Mati unatia amani kidogo, kwani jana kama ulinizingatia basi nilikupasha ubongo vyema tena kwa ukakasi mzito sana. Finally, unadhani mama na shangazi wa Mati watafanya dongoso lolote kwa Manyanya ili kulipiza kisasi na hatimaye kukazaliwa sakata jipya, ama itakuwaje kwa upande wa Kathe? Anaweza fikiri nje ya boksi kwenda kwa mganga kutafuta namna ya kuweza kumrudisha Manyanya kwenye damu yake if kama inawezekana, ama itakuwaje? Nijuze umependa nini kwenye analysis ya leo, pia niambie umejifunza kitu gani. Timoth nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ikae sawa. La sivyo ikionekana ipo kama kamzimu, itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max.
kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.